Kutokea mkoani Arusha, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Mosses Nnauye amewataka watendaji wa wizara hiyo kufanya kazi kwa kushirikiana ili kuleta tija ya pamoja na kufikisha malengo ya wizara hiyo. Waziri Nape ameyasema hayo kwa njia ya simu akiwa nchini Algeria wakati wa ufunguzi wa mkutano uliowakutanisha menejimenti ya Wizara ya Habari na watendaji wake wakiwemo wakuu wa taasisi za habari unaoendelea hapa mkoani Arusha kwa ajili ya kujadili hali halisi ya utekelezaji wa bajeti ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari na kufanya tathmini na mipango wa bajeti hiyo ili kuhakikisha sekta ya habari nchini inakuwa na ushindani na mataifa mengine. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, lakini huyo hapa ni Waziri Nape Mosses Nnauye.
Kwanza kuwashukuru kwa kutenga muda wenu na niwahakikishieni ninathamini muda wenu kwa sababu kwa vyovyote vile mmesacrifice jambo kwa ajili ya kuwepo hapo. Lakini kubwa kuliko yote, nataka tutumie siku hizi kushikamana zaidi, kupendana, kushikamana kwa pamoja. Ningetamani upendo, umoja katika wizara hii uwe ni msingi wa shughuli tunazozifanya. Sisi ni wizara ambayo inaangaliwa na kila mtu, lakini wajibu wa kuifanya hii wizara iwe na umuhimu na ya maana ni wajibu wetu sisi sote, kuanzia mtu wa chini kabisa mpaka viongozi wa juu. Na mimi ni matumaini yangu kwamba tathmini itakayofanyika itatusaidia kuona jukumu la kila mmoja katika kuchangia kuifanya wizara iwe ya maana. Wizara kuwa ya maana itatoa mchango mkubwa kwa wizara zingine, itatoa mchango mkubwa kwa nchi, lakini itatoa mchango mkubwa kwa Watanzania.
Tunakuja kupanga mpango wa kwenda kutekeleza sasa bajeti yetu ambayo tayari imeshapitishwa bungeni, lakini vile vile tunaenda kupanga mpango wa kuangalia wapi tulikosea na kuparekebisha. Lengo letu ni kufanya Tanzania iwe kituo, tuseme kwamba katika East Africa to be an ICT hub. Sisi kama sisi itatufikisha wapi? Lazima tuangalie na tuangalie, tupime mafanikio yetu kwa kipindi kinachokuja kwa miaka 5, lakini tuangalie mipango ya miaka mingi zaidi ya mbele, ili tuhakikishe sasa hapa tunaposema East Africa tunakuwa kama ICT hub. Ni lazima sasa mipango hii ikakamilishwe kwa weledi.
Ambapo tumekutana hapa ili kuweza kuweka dira nzuri yenye maelewano muafaka kwa ajili ya kufanya kazi yenye mafanikio makubwa katika mwaka huu wa fedha ambao tumeuanza. Mkutano huu ni muhimu kwa sababu utaainisha mipango, lakini utaweka nia na dira njema ambayo itaonyesha kwamba mipango hiyo ambayo inaongozwa na mpango mkakati pamoja na sera mbalimbali katika wizara yetu ni namna gani tunaenda kuzitekeleza.
Na je, warsha hii inatoa fursa gani kwa watendaji hawa ili kuleta tija hasa katika sekta hii ya habari na mawasiliano na teknolojia ya habari? Huyo hapa ni mhariri mtendaji mkuu wa kampuni inayozalisha magazeti ya serikali TSN, Tuma Abdalla, anatanabaisha hayo vyema.
Ni fursa muhimu sana na ni fursa adhimu ambayo haijawahi kutokea kweli katika eneo hili ya kuweza kukaa pamoja, kuweza kukutana watu mbalimbali ambao tunafanya shughuli zenye mlengo mmoja, kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kuona namna gani tunaweza tukaboresha shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya, kubadilishana uzoefu, lakini pia kuangalia changamoto ambazo tumekuwa tunakabiliana nazo na namna gani sisi wenyewe tunaweza tukashirikiana katika kusukuma mbele maendeleo ya taasisi zetu moja moja, lakini pia maendeleo ya wizara yetu kwa ujumla.